Kule ndo kuna kituo cha afya chini.
Hii ni sehemu ya barabara yenye urefu wa takriban kilomita 10, mradi wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 4 inayounganisha vijiji vya Lupeta, Wimba na Izumbwe iliyopo wilaya ya Mbeya, halmashauri ya Mbeya vijijini mkoani Mbeya, ambayo utekelezaji wake umechukua zaidi ya mwaka mmoja na kukamilika kwa asilimia 54 tu hadi sasa. Kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mbeya imetembelea mradi huu na hatimaye kujionea haya.
Hii haina makaravati, haina sehemu ya kupitishia maji, drainage za maji hakuna. Maana yake mvua inaponyesha maji yote yanatiririka kwenye barabara hii. Kwa hiyo kitendo hiki mimi nasema kwamba bado inabidi lazima tuangalie sana kwamba hata kama wenzetu wa TARURA wanafanya kazi hii kwa kuendeleza barabara vijijini, wananchi wanazilalamikia barabara hizi, kuna ubora wote wa hizi barabara. Hata kama ni barabara za changarawe, lakini zina ubora wake. Kwa mimi nadhani hivi tusipoangalia na kuweka utaratibu mzuri tutapoteza pesa nyingi sana pia serikali, na wananchi hawatatukubalia kabisa na hawatatuamini kwa ajili ya hii. Mimi nashukuru tumepita huku, tumeenda kuona kwa macho kabisa. Mi barabara kama sio, hata kama watasoma taarifa gani, maana barabara ni bovu moja kwa moja. Inatakiwa ianze kujengwa upya tena. Anajaribu amke na kale kadogo kamekataa.
Wenyewe wakala wa barabara vijijini TARURA wanazungumziaje mradi huu?
Msimamizi wa mradi huu ni TARURA, meneja wilaya ya Mbeya, na gharama ya mradi huu ni bilioni 4.65, na mradi huu ulianza tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2020 na muda ukaongezwa mpaka tarehe 23 mwezi wa kwanza 2022. Mpaka sasa mkandarasi amekwisha lipwa kiasi cha bilioni 1.972 ambayo ni sawa na asilimia 39.22, na kuna kiasi cha milioni 663 za Tanzania ambayo ipo kwenye mchakato wa malipo.
Kuna changamoto kwa sababu variation nafikiri imefanyika zaidi ya mara 4. Kwa hiyo mkuu wa mkoa ameunda tume ya uchunguzi ambao sasa hivi imeenda Dodoma pia kufanya mahojiano na yule mtendaji mkuu wa TARURA. Kwa hiyo kimsingi barabara hii bado ina changamoto, kwa hiyo inafanyiwa kazi. Nilikuwa naomba nitoe taarifa ya kinachoendelea. Na mkandarasi ni kama vile pia amesimama, haendelei na kazi. Kwa hiyo taarifa itakapokamilika itatolewa. Nilikuwa
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mbeya, Jacob Mwakasole, ameambatana na baadhi ya wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, na haya ndiyo maoni yao juu ya mradi huu.
Mwenyekiti wetu wa chama wa wilaya, nadhani nyinyi mmetembelea na kamati yenu ya siasa mmeona, na nadhani kama mngerudia tena basi mngeona hali ni ile ile. Na sisi tumekuja tena, wenzetu mlipotangulia tunaona hali ni hii. Lakini vile vile kabla hatukusema lolote, tunashukuru sana kwa maelezo ya mwakilishi kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa kwamba hata wao wenyewe pia barabara hii walitilia mashaka kwa namna ilivyokuwa zoezi likiendelea, na hata wakatoa ushauri wao, na mkuu wa mkoa amefanya kazi yake. Kwa sisi kama kamati ya siasa ya mkoa, si kazi yetu kuangalia utekelezaji wa serikali, na kama serikali yenyewe tayari ilishaona mashaka na imeunda chombo cha kuchunguza haya, sisi tunaunga mkono kwa 100% kwamba hii inahitaji kuchunguzwa kwa kweli kwa hali ya zoezi namna linavyokwenda. Lakini ushauri ule ambao umetolewa pia na wajumbe wa kamati ya siasa, basi mnahitaji pia kuzingatia. Na mimi nilikuwa nafikiri kwamba pamoja na kwamba mkandarasi aendelee, lakini kama itafika mahali ataendelea yeyote, tunadhani pia protection, namna ya kuilinda barabara, kuweka mifereji ya pembeni ni jambo la msingi sana. Maana hata kama mngetandika wangetandika napo na nia ya pili hata iwe ya tatu, lakini namna barabara ilivyo pembeni humu inaonekana bado maji yako katikati kabisa ya barabara. Kwa ulinzi utabidi usaidie sana sana kujenga mifereji pembeni ya makaravati ambayo yanaweza kusaidia kwa ajili ya kupitisha maji, alafu barabara ikabaki imelindwa vizuri. Kwa hiyo zingatieni ushauri huo. Labda niseme tu kwamba ndugu zangu viongozi, baada ya zoezi hili, wajumbe wenzangu wa kamati ya siasa na maoni yote mlioyatoa, maana yake mimi niseme kwamba hatuna lolote la kusema hii barabara tunaipokea au hatuipokei, ila tumeiona. Hatuna sababu ya kusema tumeipokea au hatukuipokea, ila tumeiona. Na tunaunga mkono jitihada ambazo zimeweka na ofisi ya mkuu wa mkoa kwa ajili ya kuchunguza juu ya mwenendo wa barabara hii hapa.
Ndugu mwenyekiti, tukirejea nyuma, hizi barabara zilipokuwa nasimamia na halmashauri inawezekana zilikuwa bora zaidi kuliko tulivyoona TARURA. TARURA bila kuficha macho ndio inaonekana ni mzigo kwa maisha ya Watanzania. Hakuna hata mradi hata mmoja ukifanya analysis ambao TARURA imesimamia vizuri na umeisha vizuri. Sasa iwezekana TARURA tuseme uwezo wenu ni mdogo, lakini ni graduate, ni maengineer wazuri, au commitment kwa serikali haipo. Mimi niwaombe mjitathmini huko, kama mnastahili kuendelea hiyo TARURA kuendelea kuwepo au ninyi wataalamu wa usimamizi kuendelea kuwepo, sijui. Na hasa kitengo cha ugawaji wa hizi tenda inawezekana ni shida namna kwa award contractors. Kama mnatoa hizo tenda kwa upendeleo, ndio madhara yake haya. Sasa shida itakuja kwa ninyi wasimamizi na watoa tenda. Ndugu mwenyekiti, TARURA kuna haja.
Barabara hii ipo nyuma kwa mwaka mzima, miezi 12 nyuma, kwa sababu ilikuwa ikamilike Disemba 2020. Kwa mpaka Disemba 2021 barabara haijakamilika mwaka. Tumesikitishwa sana. Ndugu zangu, dhamira ya rais wetu ni nzuri na ni kubwa. Anataka kuona kasi ya maendeleo inakwenda na wananchi wafurahie maendeleo yao. Lakini mimi niseme kwamba inawezekana kuna watu wanamhujumu katika kutekeleza majukumu yake. Haiwezekani leo mwaka mzima barabara ipo nyuma ya ujenzi na bado tupo Watanzania. Maana hawa walioko hapa wengi wao ni Watanzania. Hakuna mtu akatoka Burundi, katoka Rwanda, ni Mtanzania. Kwa hiyo wazalendo wenyewe tunashiriki kuhujumu maendeleo yetu. Hatuko tayari kuona hilo. Kwa hiyo kimsingi Chama cha Mapinduzi tumesikitishwa sana na kasi dhaifu ya ujenzi wa barabara hii. Hatujafurahia. Tungependa kuona watendaji wa serikali, watu wa TARURA, msimamieni mkandarasi amalize ujenzi wa barabara hii kwa haraka sana.
Barabara hii isipokamilika ni kashfa kwa serikali, lakini ni kashfa vile vile kwa chama. Kwa hiyo pamoja na sababu hizi zote zinazotolewa, mkandarasi sijui nini nini nini, hayo sisi tunachotaka kusema wataalamu wetu, fanyeni kila jitihada kwa kutumia elimu zenu na utaalamu wenu mliokwenda shule kuhakikisha kwamba hizo changamoto zote zilizojitokeza mlizotuambia hapa mnacheza nazo na mnazikamilisha na barabara inakamilika. Hii barabara imeanza mwaka 2020 Aprili na itegemewa kukamilika nafikiri Desemba 2020. Leo tuko 2022. Tunaambia barabara iko asilimia ngapi? 50 na ngapi? 54. Yaani iko nje ya muda lakini haijafikia hata robo tatu ya ujenzi wa barabara. Kwa hiyo mimi nataka kuambia TARURA, simamieni barabara hii. Yaani hapa hatuoni uzembe kwa yule kwa mkandarasi tu. Hata nyinyi mliokuwa mnamsimamia, maanake kuna mahali mlifeli. Ndio haya yanakuja kujitokeza. Na mimi nataka niwaambie wazi TARURA. TARURA mmekuwa na changamoto. Umeona juzi waziri wa TAMISEMI amekwenda Njombe. Kamtafuta mkandarasi nani, meneja wa TARURA aliyekuweko Njombe, sio alikwenda Songea, akaenda akatafutwa huko kulikokuwa amekwenda. Kwa sababu TARURA usimamiaji wenu na nyinyi wa kazi sio mzuri. Wakati mwingine tunaona afadhali walipokuwa halmashauri wanatengeneza, wanasimamia hizi barabara kuzitengeneza, ilikuwa ni nafuu zaidi kuliko nyinyi TARURA sasa hivi. Kwa hiyo TARURA badilikeni. Badilikeni kwenye kusimamia barabara. Barabara mnazozitengeneza zina matatizo makubwa sana. Mnapewa fedha wakati mwingine hamkamilishi kazi kwa wakati. Wakati mwingine mnakuwa na madai ya mara kwa mara kwamba hamjakamilishiwa fedha, hamjakamilishiwa fedha, ndio maana barabara zimekuwa na matatizo. Leo hii mkandarasi naambiwa kwamba makadirio yake ya barabara hayakuwa sahihi, ambayo na ninyi kama wataalamu mnatakiwa muangalie kwamba makadirio yake alikuwa ameweka ya chini kulingana na uwezo wa kutengeneza barabara. Itakiwa mwambie kwamba kwa kiwango hicho huwezi kuikamilisha hii barabara.
Barabara tumeiona kama ilivyo, lakini bado kuna taarifa kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa kwamba iko chini ya mkuu wa mkoa ambayo taarifa zao ziko Dodoma. Barabara tumeiona na mkandarasi amesimamishwa. Kwa hiyo mi nadhani tungesubiri kauli inayotoka kwa mkuu wa mkoa kutoka Dodoma.
Kweli tumekuja kukagua barabara ambayo ni wananchi wanaitumia maisha yao yote, kama alivyosema aliyetuma na ofisi ya mkuu wa mkoa kwamba mkandarasi amesimama. Angekuwepo tungesema mengi, Maana sisi tu tumepita kwa dakika moja, tumeiona adha, tulishika roho mkononi, yaani mpaka tumesali mpaka mingu ya nyumbani.
Kutoka katika ziara ya kamati ya siasa ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mbeya, Rashid Mkwinda, MbeyaYetu Online TV.
Hata lita moja. Na kuhakikishia maji ya Tukuyu ni bora kwa ajili ya afya yako wewe. Yamerudisha furaha kwa familia yetu, yanaongeza madini mwilini, yarudisha ubora wa ngozi yako.
Haya maji ya Tukuyu ni mazuri, kinywa tu utayapenda, tena yanakinga mwilini.